Kuna mtoto mmoja alikuwa ni mwanafunzi wa madrasa. Wakati ambapo shule zimefungwa, watoto huwa wamebaki nyumbani muda wote, si ndio? Holiday ama siku za weekend, kama sisi siku ya Jumamosi. Mtoto yule alikuwa anafanya fujo nyumbani, lakini leo wazazi tumewapelekea hatua, tumefika hatua ya kusema kwamba watoto tunawapeleka madrasa, iwe ni sehemu ya kwenda kucheza kule madrasa, wazazi nyumbani wapumzike. Sasa siku moja kati ya masiku ambaye ni weekend, mtoto hakwenda shule. Akawa asubuhi mapema tu mtoto yuko nyumbani anacheza na mpira wake huku na kule, huku na huku. Mama yule akamwambia, mwanangu, nenda madrasa, nenda madrasa, sitaki fujo hapa nyumbani, nenda madrasa, kacheza madrasa huko. Mtoto yule akamwambia, mama, muda wa madrasa bado, sasa hivi ilikuwa saa 1, madrasa mpaka saa 2:30 asubuhi. Mama akamwambia, chukua mpira wako weke kwenye begi, nenda kacheze huko huko mpaka muda wa madrasa ufike. Sitaki nini? Kelele. Mtoto yule aliondoka kuelekea madrasa. Kufika madrasa hakuna mtoto wala mwalimu, yeye ndio wa kwanza madrasani pale. Mtoto kaacha kusoma, kachukua mpira wake kama alivyoambiwa na mama yake, akachezage huko madrasa. Kaanza kupiga ule mpira ndani ya madrasa, kupiga huku na huku na kule, mpira ukadunda ukapasua taa. Kakaa chini katulia, anajiuliza mwalimu atanifanya nini na nimepasua taa. Wanafunzi wenzake wamefika, wanakuta hii taa imepasuka. Nani kapasua taa? Mtoto yule akasema, mimi hapa nimepasua. Utakoma kwa ustadhi, ngoja aje. Kweli muda si mrefu ustadhi kafika. Ustadhi, subhanallah, nani kapasua taa? Watoto fulani. Na yule mtoto akasema, ni mimi hapa ustadhi, nimepasua taa. Kwa nini umepasua taa? Ustadhi akamchukua yule mtoto, kamnyuka mikwaju kweli kweli, kamtandika kisawasawa, pamoja na kwamba amekubali ni yeye ndiyo aliyepasua taa. Muda wa kurudi nyumbani, wamerudi, mtoto alipomwangalia mama yake akareact ile hali ambayo ametoka nayo madrasa, kuwa amechapwa na analia. Mtoto pale pale akaanza kulia. Mama akahamaki, mwanangu unalia nini? Kambusu, kamkumbatia, kamhagi huku na kule, kamweleza, mwanangu niambie nini kinakuliza? Kamwambia, ustadhi amenichapa madrasa. Kwa nini amekuchapa? Mtoto akaeleza hali halisi ilivyokuwa, kuwa amemwambia mimi, nikamwambia ni mimi ndo niliyopasua. Mama alimwambia nini? Yaani ile mtoto ni mpumbavu kweli kweli, mtoto huyu mpumbavu, mpuuzi, sisi hatuna mtoto kama huyu. Mtoto gani unakuwa bwabwa, mtoto unakuwa mjinga mjinga namna hii? Kwa nini? Kwani ilikuwa lazima ujitaje wewe? Kwa nini unakuwa una akili? Angalia, mzazi amesahau kwamba mtoto amesema kweli. Kwa hiyo anamchangia mtoto siku nyingine aone kwamba mimi nitanusurika pindipo nitasema uongo. Anamfundisha mtoto siku nyingine akitaka amani, akitaka salama aseme uongo. Siku nyingine akitaka fedha ya kwenda shule asiseme ukweli, aseme uongo. Mwalimu naye kachangia mtoto, badala ya kumwadhibu mtoto ambaye amefanya kosa na amekanusha kosa, lakini anamwadhibu pia mtoto ambaye amesema kweli. Ndo jamii tumefika hapo, tunawalea watoto wetu kusema uongo mpaka wanafika umri uliokwenda, mpaka wanafika wazee ni waongo kweli kweli. Pamoja na kwamba tunawalea katika mazingira yaliyokuwa magumu na hali ya kuwapa moyo, lakini tujilazimu kuwapa maneno yaliyokuwa ya kweli na maneno yaliyokuwa na busara na maneno yaliyokuwa na hekima.